Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, ebana, imepita takriban siku zaidi ya 100 hatujasikia mkwaju wowote kutoka kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Ali Saleh Kiba kwa mwaka 2018, na kama utakumbuka vizuri, mara ya mwisho ilikuwa ni Mei 11 ambapo alirelease wimbo wake Mvumo wa Radi, na kama ambavyo alisema yeye mwenyewe ni wimbo ambao aliutoa kwa ajili ya kupromote bidhaa yake. Nazungumzia kinywaji cha Mo Fire ambacho alikizindua kwa wakati huo, na ilikuwa ni wimbo ambao unasindikiza kinywaji hicho. Na so zimepita karibu siku 100 na Alikiba hajafanya project yoyote ambayo ni special kwa ajili ya mashabiki wake ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wake. Lakini pia ilikuwa ni mwaka ambao Alikiba aliamua kufunga ndoa. Baadhi ya watu wakasema inawezekana ndo sababu kubwa ambayo imemfanya Alikiba kuweza kukaa kimya kidogo bila kurelease track yoyote. Lakini all in all ni kwamba raia walikuwa wamemiss sana Alikiba na wanatamani pia kusikia mkwaju wowote kutoka kwake ili wapate ile ladha ambayo wamekuwa wakitamani kuipata kutoka kwa Alikiba. Na kuna time ambao wanasema kwamba muda mwingine wanashindwa kusimama na kuendelea kumshabikia Alikiba tu kwa kile ambacho kinaonekana Alikiba anashindwa kuwafanya wao waweze kujisikia vizuri, kwa sababu anawanyima uhondo wa project mpya ambazo zinatoka kutoka kwake, na amekuwa akitumia muda mrefu sana kukaa bila kurelease project. So ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwaumiza sana mashabiki wake ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake za muziki ambazo amekuwa akizifanya. Sasa guess what? Kama ni big fan wa Alikiba, nafikiri saizi macho na masikio yako yanajiandaa kisaikolojia kabisa kuweza kupokea brand new track kutoka kwake, na hii ameithibitisha kupitia kurasa yake ya Instagram, ambapo moja ya kitu ambacho amefanya ameweka artwork ambayo inaonyesha jina la mkwaju ambao unakuja, na ni mkwaju ambao umebatizwa jina la Hela na ni wa Alikiba, na haijaonekana kama amemshirikisha mtu yoyote yule, na ni mkwaju ambao ameuweka kwenye kurasa yake ya Instagram, na watu ambao wanafuatilia sana story hizi za burudani, najua utakuwa unakumbuka kwamba kipindi cha nyuma kidogo Alikiba aliwahi kurelease, iliwahi kuvuja wimbo ambao unaitwa Hela pia, na ambao ulikuwa umeandaliwa na mtengenezaji wa muziki ambao anaitwa Abidadi, kama utakumbuka vizuri. Kwa hiyo baadhi ya watu wanaanza kujiuliza ni ile ile ambayo ilitoka ya Abidadi au kuna mkwaju mpya ambao umetengenezwa kutoka kwa jamaa wa kuitwa Alikiba, mmoja wa wasanii wa Bongo Flava ambao anafanya vizuri sana. Sasa kama ni big fan pia inabidi ujiandae kwa hilo ambalo Alikiba anaenda kufanya, kwa sababu imepita muda mrefu sana haja release album, na Rockstar pia hawaja release mkwaju wowote tangu kuweza ku release ngoma ya Ommy Dimpoz Yanje ambayo amefanya na Seishei. Kwa hiyo ni muda ambao watu walikuwa wanahitaji sana kupata mashairi mazuri sana kutoka kwa Alikiba, King Kiba. Na nimeona baada ya watu kuona hiyo posti, comments nyingi sana zimetokea za watu kutaka Alikiba aweze kurelease hiyo ngoma. Nimeona Domi Doctor anasema the king is here one more time, lakini Dela Ishingoma amesema achia, lakini nimeona comment pia ya Abu amesema toa baba, lakini comment ya Venance Njau amesema baba timu huko, timu hiyo nyingine huko inapata homa saizi, lakini Venance Njau amesema mzee mwenzangu mzigo huo da achia tu. Adrosino Adventure amesema eti kuna habari gani huko, watu wanapata pressure. Lakini Kibaka wa Insta amesema brother da, hivi mambo utaacha lini ya kukaa muda mrefu bila kurelease ngoma? Sweet Love Star Girl amesema tuna kiu mpaka sio poa mzee baba, tunaopata tabu ni sisi mashabiki. So hizo ni baadhi ya comments tu ambazo zimetokea chini ya posti ya Alikiba ambayo ameonyesha hiyo artwork ya ngoma yake ambayo inakuja ambayo itaitwa Hela. Kwa hiyo baadhi ya wadau mbalimbali wamejiandaa kwa ajili ya kitu kama hicho, lakini Alikiba mwenyewe kwa upande wake hajaongea chochote, hajaandika chochote pia. Kwa hiyo baadhi ya watu wanajiuliza kwamba kitu gani ambacho kinakuja kutoka kwa Alikiba au Alikiba anamaanisha nini baada ya kuweka posti hiyo na kuto kuisindikiza na maneno yoyote. Na watu wengine wanasema kwamba ukimya wa Alikiba pia ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwapa mashabiki wakati mgumu, na baadhi ya watu pia wanakompea na upande wa pili, yani WCB Wasafi ambao wamekuwa wakirelease project bumper to bumper, kama ambavyo unaona saizi Mbosso ana track, lakini pia Diamond pia ana track, lakini utaona pia mtu kama Harmonize ana track, utaona pia wasanii kibao kutoka WCB wana track, lakini pia kwenye collab mbalimbali unawasikia.
Kwa hiyo baadhi ya watu wanasema kwamba upande wa Team Kiba kama wanakosa kujivunia kwa sababu Kiba amekuwa ni moja ya mtu ambaye anachelewa sana kuwapa kile ambacho anastahili. So hizo ni baadhi tu ya comments ambazo raia wanabonga kupitia mitandao ya kijamii wakimlaumu Alikiba kwa ukimya ambao amekuwa akiutumia kwa muda mrefu sana bila kurelease project yoyote. Lakini mpaka sasa hivi haijajulikana sababu kubwa ya Alikiba kuwa anatumia muda mrefu sana na track moja na kuto kutoa track nyingi sana, kuto kufanya labda collab kubwa na vitu vingine kama hivyo. Raia wengine wanasema kwamba ni kwa sababu Alikiba tu labda ameuchoka muziki, labda ana bisha nyingine ambazo anafanya na ndio maana zinamkeep busy na kuto kurelease some projects na vitu vingine kama hivyo. So ni baadhi tu ya comments za wadau ambazo zinatokea baada ya Alikiba kuweka hiyo cover yake ya ngoma yake mpya ambayo inaitwa Hela. So kwa upande wako pia tuambie una comments gani kwenye hili ambalo linaendelea sasa hizi. Yes, so unafikiri kwa upande wako ni kwamba Alikiba anachelewa kutoa project kwamba anahofia kwamba raia wataipokeaje, au unafikiri kitu gani ambacho kinamuogopesha Alikiba kuchelewa kutoa project, au unafikiri ana mambo mengi sana na ndio maana amekuwa anachelewa kutoa project kama ambavyo imekuwa kwa wasanii wengine? So dondosha comment yako kama ni big fan wa Alikiba au hata kama sio big fan lakini pia ni mfuatiliaji wa muziki mzuri, tuambie kitu gani ambacho unafikiri Alikiba kinamfanya acheleweshe project. Ni uoga au ni kujaribu kuweka mipango mikakati ambayo inakuwa ni bora zaidi ili project zake ziweze kufika mbali zaidi? So kama una comment yoyote dondosha chini hapo sehemu ya comment, then tutaruka na comment yako kwenye post yetu ambayo inafuata kuweza kuonyesha jinsi gani ambavyo tuna appreciate kwenye kile ambacho anakichangia kwenye ambacho tunakiweka hapa. Asante kwa wote ambao mnazidi kutufuatilia, asante kwa wote pia ambao unakuwa wa kwanza kupenyeza taarifa hizi kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kutufuatilia, ili waweze kupata story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Big shout out sana kwako. Asante pia kwa wewe ambao unabonyeza sehemu hapo imeandikwa subscribe na unakuwa wa kwanza kabisa kupata story mbalimbali. Lakini baada ya kubonyeza neno subscribe kuna kengele kitatokea hapo, kibonyeze ili uweze kuwa moja ya watu ambao wanapata taarifa pia kile ambapo tunapandisha story mpya. So endelea kutufuatilia zaidi na zaidi ili uwe wa kwanza kabisa. Mimi niseme asante sana, big shout out sana kwako. Tuko pamoja, endelea kutufuatilia kwa stories zingine ambazo zinafuata.
And you break things, feel bad, try to fix things, but you're perfect. Poorly wired circuit, and got hands like an ocean. Push you out, pull you back in. 'Cause you don't judge me, 'cause if you did, baby.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.